Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la tataharaku, hauwezi kutingishika, wala tansarifu, wala tansarifu qadamu kulli insanin, na wala hautojaribu kuinuka unyayo wa kila mwanadamu, min mawdhi'i lhisabi yawma alqiyamati, katika sehemu ya kuhesabiwa siku ya Kiyama, hata yasalahu jalla wa ala, mpaka Mwenyezi Mungu amuulize kila mwanadamu an iddati ashiyain, kutokamana na vitu fulani. Fakad thabata ani nabiyi sallallahu alayhi wasallama annahu qala, hakika imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'i, hautoenuka unyayo wa kila mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe na Allah mambo manne, vitu vinne. Kila mwanadamu yauma alqiyama hawezi kuenua mguu wake mpaka haya masala manne aulizwe na Allah jalla fi ula. Leo mwanadamu unapotajiwa mahakama ya kidunia ya kwamba kesho unakwenda kotini, kesho unakwenda kizimbani kusimama, kila mwanadamu anababaika, kila mwanadamu anahangaika, anatafuta ushauri kwa mawakili mbalimbali juu ya jambo lake. Lakini leo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakuna mwanadamu yauma alqiyama atainua unyayo wake mpaka aulizwe mambo manne, lakini mwanadamu huyo wala hababaiki wala hatingishiki. Huyu anayekuuliza pale kizimbani duniani ni binadamu mwenzako, lakini huyu ambaye yauma alqiyama anakwenda kukuuliza huwa Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala takhafu an, hauingiwi hofu na Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, mwanadamu jambo la kwanza ambalo ataulizwa na Allah, umri wake, wakati wake ameumaliza vipi katika hii dunia, katika huu ulimwengu. Swali la kwanza Allah anakuuliza, hebu nieleze umri wako wewe na ule wakati ambao nilikupa kwenye dunia, uliutumia vipi wakati wako na ukaumaliza vipi wakati wako? Ama swali la pili, wa an ilmihi ma faala fihi, atakwenda kuulizwa kutokamana na elimu yake ameifanyia nini ndani yake. Je, ulisoma ilmu kwa sababu ya kuwadhalilisha watu? Je, umesoma ilmu uonekane wewe ni msomi mbele ya watu, mbele ya jamii? Lazima ili swali kila mwanachuoni, kila ambaye ana elimu hii ya kisheria, Allah atakwenda kumuuliza ilmu yake kaitumia vipi. Wa an malihi min aina iktasabahu, na atakwenda ulizwa mali yake ameitafuta vipi, ameichuma vipi. Wa fima anfaqa, na ameitumia vipi ile mali yake. Leo wala hatujali, mtu anaamka alfajiri wala hakumbuki ya kwamba kuna ibada natakiwa nikasali salatul fajr. Yeye anaangalia biashara yake, anaangalia kazi yake, anaamua kwenda kutafuta mali katika mgongo wa ardhi.
Ile mali ambayo leo ya kufanya unamwaga jasho, ile mali ambayo leo ya kufanya miguu inajaa vumbi, yauma alqiyamati Allah atakwenda kukuuliza shilingi baada ya shilingi, umeitafuta vipi na umeitumia vipi? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza jambo la mwisho akasema, wa an jismihi fima ablah, mwanadamu atakwenda ulizwa mwili wake huu ameuchakaza vipi, ameutumia vipi mpaka amefika kwenye kiwango cha uzee. Ule ujana wako wote ule ambao umeutumia mpaka kufikia ule uzee wako ule, utakwenda ulizwa, huu mwili ambao nilikupa nguvu ya bna Adam, ulizitumia vipi nguvu hizo? Haya ni maswali manne ambayo mimi na wewe hatuwezi kuinua unyayo yauma alqiyama mpaka tuulizwe na Allah jalla fi ula. Je, tunajitayarisha vipi na maswali kama haya? Na miongoni mwa maswali haya ni huu umri na wakati ambao leo kila siku unaupangia muda ukisema utafika wakati nitatubia, nitarudi kwa Allah. Umri utakwenda ulizwa umeumaliza vipi umri wako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2417. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7300. Waqala shairu, na amesema mshairi mmoja, waruhu minka wadi'atun udi'taha, na ile roho ambayo mimi na wewe tunaimiliki ni amana. Allah jalla fi ula ametupa ile amana tuihifadhi katika mili yetu. Satarudduha birrughmi minka wa tuslabu, amana hiyo ya roho utairudisha kwa Allah kwa nguvu na itatolewa kwa nguvu. Na ndiyo maana hakuna hata siku moja malakul maut atakujia akwambie, ya fulani, mimi nimetumwa na Allah niichukue roho yako, unasemaje? Hapana, hakuna malakul maut siku moja atakuja aweze kuomba ushauri na ruhusa kwako aichukue ile roho, kuonyesha ya kwamba ile roho ni amana mimi na wewe tumepewa tuihifadhi, na ipo siku itachukuliwa na mwenye amana hiyo ambaye ni Allah. Anamtuma malakul mauti, roho ile inakuja kuchukuliwa kwa nguvu, wala taarifa hakuna. Wa ghururu dunyaka allati tafa'alaha, na kule kudanganyika kwako na dunia ambapo unakufanya ewe mwanadamu, darun haqiqatuha mata'un yadhhabu, fahamu dunia ni starehe chache ambayo kwamba starehe zake huwa zinaondoka. Hakuna ambaye atadumu kwenye starehe ya dunia, lazima ataondoka, starehe hii ataiacha. Wallailu fa'lam wannaharu kilahuma, huu usiku na huu mchana ambao leo twauchezea ndani yake, vyote viwili, anfasuna fiha tuaddu wa tuhsabu, pumzi zetu ambazo tunapumua ndani yake zinafanyiwa hesabu, ndani yake zina hesabu kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakwenda kupigiwa hesabu hiyo na Allah. Wewe unaona unapumua tu, unahema tu, unaona kwamba ni bure umepewa na Allah jalla fi'ula. Lazima yauma alqiyamati, juu ya neema hiyo ambayo kwamba ni ya pumzi umepewa na Allah, atakwenda kukuuliza, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim.
Kisha mtakwenda kuulizwa yauma alqiyama kutokamana na neema ambazo mmepewa na Allah. Na miongoni mwa neema ni hii afya ambayo mimi na wewe twaichezea. Miongoni mwa neema ni huu wakati ambao mimi na wewe twauchezea. Yauma alqiyamati lazima tukaulizwe na Allah jalla fi ula. Wa jami'u ma hasaltahu wa jama'tahu, na yote yale ambayo kwamba uliyoyapata kwenye dunia na ukayakusanya kwenye dunia, haqqan yaqinan ba'da mautika yadhhabu, ukweli uliopo baada ya kufa kwako ndugu yangu, vitaondoka vyote hivyo utaviacha. Umekwenda mbio, umetafuta mali, umekuwa na uwezo wa kutosha, una makampuni, una mabiashara, una majumba, lakini maal asafi shadid, nguvu ambayo ulioitumia kuvitafuta hivi katika enzi za uhai wako, roho yako ikishatoka, vyote hivi unaviacha katika mgongo wa ardhi. Tabban lidarin la yadumu naimuha, maangamivu yaliyoje kwenye sehemu ambayo neema zake hazidumu. Wa mashiduha amma qalilin yakhrubu, na uwezo wako uliokuwa nao na nguvu zako ulizokuwa nazo na nguzo zako ulizozikita kwenye dunia ulizokuwa nazo, baada ya muda mfupi zitasambaratika zote hizo duniani.